Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Carry Mastory bwana akaweza kukiandika. Carry Mastory bwana ameweza kuandika kuhusiana na ile ngoma ya jana ya Diamond Platnumz ambayo aliweza kuiachia ambayo inaitwa Haunisumbui. Kwamba no, Hunisumbui.
Unisumbui.
Sio Haunisumbui, inaitwa Hunisumbui.
Okay.
Kwa hiyo sasa hii ngoma ukisikiliza mle ndani ni vijembe.
Ya sasa jamii kwa nawaza hii ngoma kamwimbia nani? Ndio nimekaa.
Inavyoonekana hii ndo kwamba unakuwa na ngoma nyingi kwenye store.
Yani
Unakuwa unataka kuachia lakini unaona bado mbona upepo wake sio.
Okay.
Labda hizi ngoma, unajua hizi ngoma huwezi ukazimba bila kutendwa.
Yeah. Lakini ukiangalia nilikuwa naangalia, nimeisikiliza karibia mara tano tano hii ngoma. Ukija kuangalia kaimba vitu ambavyo ni vya sasa hivi. Kwa mfano kama ile hivi ule Upepo wa Kisulisuli kwa mwezi ngapi? Mwezi mwaka jana, mwezi wa 10 na mwezi wa 10 na mwezi wa 11 pale, mwezi wa 11 mwishoni mwishoni pale.
Zamani. Zamani mno upepo wa kisulisuli kweli ni mwezi huu?
Alikuwa ndo Sio mwaka huu, sijasema mwezi huu, mwezi wa 11, mwezi wa 11 tujafika. Ndio mle ndo kataja mambo kama vile wakina Juma Lokole kawataja mle. Kwa hiyo nawaza kamwimbia nani? Ni kwamba unakuwa na posti mwanaume ili si kutushtua. Una posti yani maana kama vile alikuwa ni mtu wake, alikuwa yani aliyemwimbia kama alikuwa ni mtu wake, afu wameachana, alafu anza kuwa anamposti posti vipicha picha ili kumshtua, na anamwambia kwamba ukome kujitumisha message kwa marafiki zake. Umeona?
Au Zari.
Shindwa kuelewa sasa mimi ni nani? Kwa sababu ngoma nimesikiza sana, nikasema huyu wimbo mbona kama vile yani anamwimbia mtu fulani. Ukome kutuma message kwa marafiki zangu. Usi ni nini ni nini, hata unishtui, una post post mara upo utamaliza bando bure, una post upo sina mtu wako si kunishtua, utamaliza bando bure. Kwa maana yake yani nikawaza hii ngoma hii kama sasa, nikaanza kuwaza nani ambaye ni ex ni ex wa Diamond, anaposti mwanaume alafu ana kama vile si kumshtua watu, alafu anakuwa anajitumisha vimeseji kwa marafiki zake, ni nani?
Anaposti wanaume. Aliyekuwa anaposti mwanaume.
Nikawaza Tanasha inakuja inakataa.
Tanasha kipindi hicho si ndio wako kwenye mahusiano?
Walikuwa kwenye mahusiano. Nani huyu akina Zari, akina Wema, wanani? Akasema basi sijui kiukweli. Yaani nikasema basi, yani hapo nikasema huyu mwanamke nimemchukua Hamisa nikamweka Hamisa labda na posti posti nini, nikasema mbona haiji, nikasema Hamisa hayumo.
Ukamalizia ukasema akili yangu nimewaza mbali, lakini Hamisa hajawahi kuposti mwanaume. Mimi hapa naona Zari, mimi lolote litakalokuwa.
Ni Zari the Boss Lady.
Lolote litakalokuwa.
Na au Wema Sepetu.
Zari.
Zari, kwa nini Zari?
Alikuwa anamposti mwanaume.
Na alafu utamaliza bando bure.
Sasa kipindi kile anaposti King Bae.
Namwambia utamaliza bando bure.
Akamaliza bando bure.
Na mnaposti kunishtua mimi. Hainisumbui. Yaani mnaposti kumaliza bando. Mtamaliza bando bure, mimi hamnishtui.
Kama Diamond kana vijembe.
Sana sana. Yaani ngoma ni kali kiukweli. Hii ngoma ni kali sana, nimeipenda. Nimependa alivyoimba, ni mazi fulani hivi kama yale ya zamani, lakini wanasema mbona kama taarabu, kumbe ni mtaalamu wa taarabu, sio taarabu hiyo kidogo. Ni nyimbo zake zile zile. Ni kama vile tu ile ongeza, inaongeza ile inaongeza.
Ya, ongeza.
Ni kama vile tu inataka kufanana fanana yani.
Ya.
Zinafanana mle mle. Kama kuachia ma audio tu sasa hivi. Hata kivideo, lakini ngoma ni
Hizi ngoma zilikuwepo. Ameamua kuzitoa.
Okay.
Sasa Carry Mastory bwana akachukua ile ngoma alafu akaja akambatanisha hapa na ujumbe ambao unasema kwamba kaka na pressure na Alikiba pamoja na Harmonize huyu sio kwa ngoma hizi anazoziachia kimya kimya, anabipu aone mtaipenda. Diamond ngoma hizi alikuwa anatoa akiachana na mwanamke aione kwamba ione kwamba ioneka. Au jamaa Carry Mastory aga anakosea kuandika.
Ni mmoja wa watu ambao wanaandika vibaya Tanzania.
Anasema kwamba ioneka au ionekane.
Ionekane yani maanisha.
Anasema kwamba ionekane kaimba kijembe inapendwa kwa ajili ya kiki, nao kila ngoma akitoa inabuma. Kwamba hiyo ngoma alikuwaga anazitunga akiachana mwanamke aitoe ili penye kwa sababu ya ile kiki ya kuachana.
Ya sababu ya kiki ya kuachana. Ila Kali anamsupport Diamond. Da. Yaani hongera sana jamaa. Anamsupport sana Diamond. Katika watu ambao wanamsupport Diamond, Kali namba moja. Namba moja. Yaani ngoma inatoka tu anaipost. Yaani ila sasa yeye yani ndio msemo kwamba hivi utakuwa kuna makubaliano makubwa sana. Ila sasa utanisupport kwa kunipondea. Na unajua bana, yaani kwa sababu kila ngoma inatoa Diamond.
Jana si umeona amemtakia na heri ya kuzaliwa.
Yeah, afu tunataka kumpondea. Yaani unajua kwamba yani Kali aishaga kutakuwa na connection ambayo unaifanya na Nasibu na Diamond kwamba wewe utakuwa unanisupport kabisa, kwa sababu kama angekuwa anamchukia angekuwa anakausha.
Kwamba waanza kushtukia kabisa.
Yaani nilikuwa nasema Diamond katoa wimbo na unavunga.
Unajua jinsi ambavyo anamsapoti Diamond ni tofauti hata na yani jinsi ambavyo anamchukia Diamond, nguvu kubwa ambayo anaitumia kumpromote ni tofauti na wale ambao anawapenda.
Kumpromote Wale ambao wanapenda kina Alikiba. Mimi naamini anampenda Diamond kuliko hata wale kina Alikiba, ila tu ni issue ya biashara. Yaani hapa ni winning winning situation. Yaani kila mtu ashinde, kila mtu ashinde, kila mtu ale cha kwake. Kwa hiyo
Labda tu anaamua kupita na njia yake.
huwezi yani maana kila ngoma yani anakuwa, kwa sababu unakuta kuna mtu hajaiona ngoma anaona kwa kali, Diamond katoa kitu kipya, anaenda kwenda kuangalia. Si anampromote hapo. Kwa hiyo hatujui, lakini unaona anafanya vizuri sana kwenye hii kazi.
Au anasema kwamba bila huyu jamaa nyie mnarudi kijijini kulima. Pia akaja sema kwamba yeye na kiki zake anarudi wapi? Watu ndo tushachoka. Mwakani sijui atakuwa wapi.
Sasa kali jamani.
Anasema kwamba yeye na kiki zake atarudi wapi? Yaani Diamond.
Yeye Diamond na Kali yani. Sasa Kali anamwambia Diamond eti kiki zikibuma ataenda wapi? Kali kweli anamwambia Diamond hivyo. Atakuja ainue hata TV yake ile Kali Mastory ili Kali awe mfanyakazi wa Diamond. Kwa hasira tu.
Kwa kwamba unajua hii ngoma yule kibakuri wenu anasikiliza kimya kimya kwake, wala haitusumbui.
Anapiga mdogo mdogo. Kitu cha
Lakini unajua nini? Lazima ikitoka ngoma wasanii wanasikiliza.
Aina yao wanasikilizaga, lakini ukienda kumfanyia vipi, umeshasikia ngoma mpya? Ngoma gani hiyo? Okay, bado. Akatoa lini? Yani hata kama kishaisikiliza anajua mwanzo mwisho yani.
Kumbe alijua mwanzo mwisho.
Kwa sababu unajua mtandao inasambaa sana, alafu kama nayo ni mtu wa mtandao wa Instagram, watu wanaingia Twitter, unafanyeje? Lazima vitu kama hivyo unaviona. Lakini sasa ndo nakuaga inaitwaje? Sijaisikia. Labda nitakuja nicheki baadaye nikipata time. Lakini kama nasikiliza kila siku, ngoma kali jamaa ni hatari sana.
Huyu mwingine anasema kwamba kiukweli mimi sina timu, ila ngoma hii hakuna kitu imebuma. Au sisi Wahehe tunasemaga pagayaki.
Tujui sisi hao watu wa Iringa wala.
Bado ngoma imetembea.
Ngoma inafanya vizuri, alafu unajua imeachiwa usiku. Imeachiwa mida ya saa 3.
Ndani ya masaa 4 ilikuwa na laki na kitu.
Imeachiwa around saa 3 usiku. Sasa maanake watu walikuwa hawajaamka, mimi naamini hawajaamkia, mimi naamini sasa hivi itakuwa mbali sana. Kwa sababu ni nzuri, ni audio kali sana kikweli, mimi nimeisikiliza mara mbili mbili.
Kwa wale ambao
Wale ambao tumeshaachana na wanawake sasa hivi ni kwenda mwendo sio tu kumtumia tu ashanga tu kinki WhatsApp naingia, afu akija kufungua nakutana minaona basi nini si nini nini, hainisumbui hainishtui si nini vyote, anambia hiyo ndo ngoma mpya.
aka ndo kangoma ako na hainisumbui. Kwa sasa kwamba kikubwa umesikiliza, maana hilo jambo la msingi, maana hilo ni jambo la msingi sana kuliko hata ulichokipost.
Kwamba kuisikiliza ndo kitu bora sana kuliko alichokiandika Kalima Story.
Kuna huyo mwingine anasema kwamba utaikuta trending kesho, tutakukumbusha CWCB hatuna kazi ndogo. Kwa sasa kwamba Simba akisema tu staki basi wa Mbeya mtasema kwa sababu Hamo na Kiba wanataka, basi yeye anajifanya hataki. Yaani kila anachokifanya Simba huwa kinatafutiwa kinyume au kibaya chake. Bana, hata akitoa ngoma tu hivi watu wanaenda kusearch, hajaiga kweli.
Kweli. Wanaanza kuitafuta, hajaiga, hajafanyeje. Mbona audio waga watafuti? Asili akija akatoa video hata hiyo ngoma hii unashangaa tunaanza kutafuta hii video nini? Tafuteni sasa kwenye hata audio hilo beat ile haijafanana na beat la Mario. Tafuteni hata tafuteni tu waweza kutafuta mtuletee habari sisi.
Weka comment yako hapo chini, hata sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.